Uchaguzi ujao unaponukia kila uchao, vyama vya upinzani vinazidi kupasha misuli yao moto, huku muungano wa CORD kwa jumla ukiafikiana kufanya mikutano tofauti tofauti nchini. Leo kinara wa ODM Raila Odinga aliendelea kukita kambi na kikosi chake katika kaunti ya Narok. Hapa cheche za kisiasa zilishamiri.
Wizi wao umetuchokesha na sisi hatutawapa nafasi, tutaandamana, watakwenda nyumbani.
Wakati jamii ya Wamasai wameenda kuwinja, wameleta nyama, alafu hati watu wawili wanakula hiyo nyama. Safari hii itaeleweka. Itaeleweka kieleweki. Itaeleweka kieleweki.
Mimi naambia William Ruto namna hii, kama IEBC hawatatoka ofisi wiki ijayo, tutakuja kutoa hawa kwa nguvu. Tutafanya maandamano hapa Narok, tutafanya maandamano Migori, tutafanya maandamano Nairobi, tutafanya maandamano Mombasa, mpaka IEBC watoke.
Odinga aliandamana na gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero na kuwarai wenyeji wa Narok kumpigia kura kwa wingi katika kinyang'anyiro kijacho.
Sasa wanachunga, wanawaambia wao, mara hii wataona ile kitu ambayo ilifanya kanga isiyo na manyoya. Nataka Wamasai wajitayarishe na fimbo na mkuki, watoke Narok, watoke Kajiado, watoke Samburu, watoke Laikipia.
Hatutangoja waibe kura. Wakijaribu, wakiona tu, tukiona tu wanajaribu kuiba kura, tutakanyagana hapo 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 mpaka tusafishe uwanja ili Raila Amolo Odinga aingie.
Chama cha Wiper kwa upande wake hii leo imekuwa katika pilkapilka za kutayarisha uwanja wa Tononoka katika kaunti ya Mombasa watakamofanyia mkutano wao wa hadhara hapo kesho. Wiper wameapa kupasua anga ya pwani hapo kesho, huku suala la umoja katika muungano wa CORD likionekana kuyumbishwa na suala la ni vipi mchujo utakavyofanyika baina ya vyama tanzu vikiwemo ODM, Wiper na Ford Kenya.
Hapa katika tarehe 2 Oktoba tutakuwa na kitu inaitwa the Tononoka Declaration ambayo itaangazia point 3 ama 4 ya yale misimamo ambayo tutachukua.
Safari vile tunasemanga hatumwachie mwingine, tunasimamisha viongozi wote kuanzia MCA, mbunge.
Ford Kenya will field candidates in every constituency. In fact, I'm in Narok on Sunday, and in Narok we have 30 wards. I already have a candidate in each of the wards.
Matamshi haya yakionekana kukinzana na yale ya kinara wa ODM Raila Odinga anayetaka vyama vyote vitatu kushiriki katika mchujo mmoja. Kwingineko, kiongozi wa kamati ya nidhamu katika ODM Fred Athuok amewataka wabunge wote walioasi chama cha ODM kufika katika jumba la Orange Jumaa ijayo kuelezea kamati hiyo hatua yao ya kulipiga chungwa teke na iwapo wapo tayari kujitosa katika uchaguzi mdogo. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.